Kwanza niwapongeze washiriki wote kwa zoezi ambalo mmelifanya, ni zoezi zuri la kujenga afya zetu. Lakini na sisi kama dawati la jinsia na watoto tumeona sasa kuna umuhimu na sisi kushiriki katika zoezi hili pamoja na kuzijali afya zetu, lakini kumekuwa kuna changamoto kubwa ya afya ya akili ambao kwa namna moja ama nyingine sisi tunasema ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunapoongelea ukatili wa kijinsia au dawati la jinsia, dawati la jinsia ndio kitengo maalum kabisa katika jeshi la polisi ambalo kinashughulikia ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Na katika dawati hili la kijinsia utakuta wahudumu wote ke na me ambao wanamshughulikia mtu wa aina yoyote, wa jinsi yoyote, awe mwanamke awe mwana au mwanaume. Kumekuwa kuna dhana potofu ya kuona kwamba hili dawati linashughulikia wanawake peke yake. Hapana. Isipokuwa katika jamii wahanga au waathiriwa wakubwa wa ukatili wa kijinsia ni wanawake na watoto. Na kwa namna hiyo basi unakuta kwamba hili dawati la jinsia lina wateja wengi ambaye ni wanawake na watoto. Kwa hiyo wanaume mnakaribishwa sana katika dawati la kijinsia kutoa changamoto zenu mbalimbali. Ukatili uko wa aina nyingi ambao watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa nao, kwa mfano ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kimwili. Kwa hiyo unapokutana na changamoto yoyote ile ya ukatili, tunawasihi na kuwaomba mfike madawati ya jinsia ambayo yako katika vituo vyetu vyote vya polisi. Na katika mkoa wetu wa Dodoma tuna madawati matano katika wilaya za kipolisi za Chamwino. Chamwino hatuna dawati, pamoja na Chemba hatuna dawati. Lakini katika wilaya zote tano kuna madawati ya jinsia. Na katika wilaya hizi ambazo hazina madawati bado kuna watu wanaotoa huduma ya dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo dhana nayoiongelea hapa ni upatikanaji tu wa majengo. Lakini huduma ya dawati la jinsia na watoto inapatikana. Lakini unapopata na adha hii ya ukatili wa kijinsia, usisite kuwaona watu wa huduma wengine, kwa mfano wenyekiti wa mitaa, watendaji wa mitaa, mabalozi na wenye viti pia, kwa sababu hao ni walinzi wa amani katika maeneo husika. Na katika maeneo ya mashuleni, watoto wazuri, mnapofanyiwa ukatili wa kijinsia, mtu wa kwanza wa kumwambia ni mwalimu, kwa sababu ndio aliyeko wapi? Mbele yako, sawa? Kwa hiyo unapofanyiwa ukatili wa kijinsia usisite kumwambia mwalimu naye muamini, kwa sababu wakati mwingine kuna mwalimu pengine ndo aliyehusika na huo ukatili. Kwa hiyo angalia mwalimu unayemwamini umwambie changamoto yao. Lakini nitoe rai kwa kuambia kwamba mara nyingi ukatili wa kijinsia umekuwa ukifanyika kwa watu ambao wako chini ya paa moja, yani ukatili wa majumbani, watu wetu wa karibu, na ndio maana mara nyingi matendo haya yamekuwa hayaripotiwi. Kwa hiyo tunatoa rai, whether awe baba, mama, shangazi, mjomba au baba wa kufikia au mama wa kufikia amefanya ukatili huu, kutoa taarifa haraka ili tuweze kushughulikiana. Tunaelewana eh? Ndio. Kwa sababu ukatili wa kijinsia, matendo haya yameenda kutafsiriwa kuwa makosa ya jinai. Kwa mfano, kuna makosa ya kubaka, kulawiti, ukatili wa kingono ambao unahusisha kumuingiza labda vitu mbalimbali sehemu ambazo sio za, sehemu ambazo ni za asiri au sehemu za kike za haja kubwa ili kuweza kujikidhi mahitaji yako ya kingono. Kwa hiyo msisite kuja kutoa taarifa. Sawa watoto wazuri? Ndio. Na pindi mnapofanyiwa ukatili wa kijinsia, muhakikishe kwamba ndani ya masaa 72 muwe mmetoa taarifa katika dawati letu la jinsia na watoto au katika hawa watu mnaowaamini ili tuweze kupata ushahidi. Unajua mtuhumiwa yoyote lazima tumuunganishe kosa alilolitenda pamoja na ushahidi tutakaopata kutoka kwenye mwili wako. Sawa? Ndio. Lakini pia kuna ile hali ya kutaka kukutoa wewe kwenye magonjwa ambayo yanaambukiza. Unapotoa taarifa mapema, unatoa mwanya kwa sisi kuweza kukusaidia wewe usipate magonjwa ambayo yanaambukiza. Kwa mfano maambukizi ya VVU, lakini mimba zisizotarajiwa na magonjwa mengine ya zinaa.
Naitwa Leonard Katalambula, ni mkuu wa idara ya Public Health Chuo Kikuu cha Dodoma. Sisi tunafurahi kama idara ya Public Health na Chuo Kikuu cha Dodoma kushirikiana na wenzetu wa ANUE, Jeshi la Polisi pamoja na wenzetu wa Jiji la Dodoma kwenye kuandaa mazoezi haya ya baiskeli katika kuhamasisha swala zima la afya, hasa katika kupambana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, lakini pia kuhamasisha ulaji bora. Na leo tarehe 10 mwezi wa pili ni siku maalum ya kuhamasisha ulaji wa vyakula jamii ya kunde kunde. Kwa hiyo tunayo furaha kuwa sehemu ya zoezi hili na tumefurahi kuwatembelea watoto wa Chamwino angalau waweze kupata ujumbe wa masuala ya lishe Na masuala ya afya bora na ulaji wa vyakula jamii ya kundekunde.